Naweza nikasema tu ni aina ya promotion ambayo ya kukuza tu muziki. Kama unaona maybe promotion unaweza ukafanya maybe una shoot kitu fulani ama na madansa, ni kuwa creative tu, maybe kufanya tu kitu tofauti ili ngoma iweze kuenda.
Yeah.
Tumeona sasa hivi watu challenge wanafanya tofauti, kwa hiyo ni kind of promotion tu. Yeah.
Baada ya kuona kama ideas zinagongana na Mbosso, kitu gani kiliclick kwenye akili yako?
Ideas gongani na Mbosso. Hii iko tofauti kabisa ukiangalia.
Yeah. Watu wanaona kama mmekula magauni nini?
Labda kusema tu kwenye mavazi yale kwamba Mbosso amevaa tu amerepresenting kwenye hiyo kwamba kike na sisi tumefanya hivyo ya.
Yeah. Yeah.
Lakini hamna kitu kingine chochote ya.
Yule ni jembe anatoka pale mwanzoni eh?
Hiyo ni meneja bwana, kala ushungi na vigelegele.
Kapoa.
Umesema ya kwamba hizo ni njia tu za kutengeneza promotion ya kwamba Mbosso kavaa dera, wewe umevaa nguo za namna hiyo, zote zina present namna hiyo.
Yes. Yeah.
Kuna mtu alikuwa anapiga story akasema kwa nini kwenye kupromote mara nyingi mmekuwa mkitumia sana kuvaa hizo nguo, kuportray uhalisia wa kike kwenye kutengeneza promotion za kazi zenu. Haikuwa uwezekano wa kuvaa pensi maybe na koti fulani kubwa sana pale.
Unajua bwana, mashabiki nao ukiwasikiliza sana kwa sababu kwenye hizo issue tukivaga hata vipensi nini wanakuwa wa support kusema kweli. Sasa wakiwa wanaona vitu vya utofauti ndio wao wanakuwa wa kwanza kuongea, kwa sababu sisi tunatoaga kazi kali, kazi bila kitu chochote cha promotion, na watu wanakaa kimya. Sasa inapofika kwenye jambo, umefanya jambo, unapambana wewe na mziki wako, mtu ndo anakuja sasa anakuja kutia comment yake ambayo wewe ulikuwa uioni muda wote kwenye kusupport afanye chochote. So naweza nikasema tu ni aina ya promotion tu, tuache tu iende kwenye aina ya promotion hivyo.
Yeah.